TV.
Dodoma, Tanzania. Hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Serikali imekabidhi boti 13 zenye thamani ya shilingi bilioni 2 kwa wavuvi wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani ili kuwawezesha kuzalisha samaki na mazao ya uvuvi kibiashara. Na katika habari za kimataifa, Morocco yakaribisha ujumbe wa Palestina kwa mafunzo ya haki za binadamu. Na tutaangazia kwa upande wa michezo, wakatamiwa Mtibwa Sugar wakamilisha kampeni ya kusaka vipaji. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari, michezo, biashara na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Josefu. Serikali imekabidhi boti 13 zenye thamani ya shilingi bilioni 2 kwa wavuvi wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani ili kuwawezesha kuzalisha samaki na mazao ya uvuvi kibiashara. Nora Damiani anasimulia.
Boti hizo za kisasa pamoja na vifaa saidizi vimekabidhiwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Dr. Ashatu Kijaji, ambaye amesema serikali imedhamiria kuinua sekta ya uvuvi ili kuhakikisha inanufaisha Watanzania wengi hasa wavuvi wadogo.
Katika awamu ya kwanza, serikali ilinunua jumla ya boti 160 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 ambazo zote zilitolewa kwa sisi wavuvi wa taifa hili. Mikoa yote tulizipokea boti hizi. Awamu hii ya pili ya mradi huu ina jumla ya boti 120 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 zikiwa zimeboreshwa zaidi hasa kwenye vifaa wezeshi ikiwemo boti saidizi na nyavu za kuvulia. Kwa hiyo nyie ndugu zangu wa mkoa wa Pwani mnakwenda kupata boti 8. Hongereni sana sana. Na ndugu zangu wa mkoa wa Dar es Salaam nyie mnakwenda kupata boti 5. Zoezi hili ni endelevu na tumewezeshwa kwa kiwango kikubwa. Twende kwenye uvuvi wenye tija, hatuna sababu ya kuvua kwa kutumia zana haramu.
Kwa wilaya ya Kigamboni kwa mwaka wa fedha 24/25 tumeweza kupata wafugaji kwa maana samaki waliovuliwa pamoja na wale wa kuuza karibu tani 18,892, ambapo hiyo imeweza kutuingizia mapato ya takriban bilioni 2.1. Kwa hiyo tutaona sekta hii ina umuhimu kiasi gani kwa wananchi wetu, kwa makundi mbalimbali ya wavuvi. Boti hizi ni imani yangu zitakwenda kufanya shughuli zilizotarajiwa kwa malengo husika.
Baadhi ya wanufaika wa boti hizo zenye ukubwa wa mita 12 hadi 14 wamesema zitawawezesha kufika kwenye kina kirefu cha maji na kuvua samaki wengi.
Kwa kupitia boti hii tunakwenda kupata fursa kubwa sana sisi na jamii inayotuzunguka, kwa sababu boti hii itaingia baharini, tutahakikisha tunavua samaki, wavuvi tutaingia baharini, bado watakuja wale wanaonunua samaki, watakuja vijana wanaoshona nyavu, pia wanaouza oi na mafuta na wachakataji wale wadogo wadogo. Kwa maana moja au mbili, boti hii inakwenda kutunufaisha sisi wananchi kwa kuvua samaki na kupata pesa ambayo tunakwenda kujikwamua kiuchumi katika jamii yetu.
Tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutuwezesha boti hizi kama unavyoona ambazo zina injini ya horsepower 60 na zina vifaa vyote kama tulivyokabidhiwa. Ni boti za uvuvi zitakazoweza kuturahisishia uvuvi ambao ni halali, sio uvuvi haramu, na kutuongezea kipato kwetu pamoja na kwa taifa na jamii kwa ujumla.
Programu ya ukopeshaji zana za uvuvi vikiwemo vizimba vya kufugia samaki na boti za kisasa kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania inalenga kuongeza kipato kwa wavuvi na kuwezesha sekta hiyo kuongeza mchango wake katika pato la taifa. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Wizara ya Maji imesisitiza kuwa ni wajibu wa serikali kuhakikisha mabwawa ya maji na yale ya tope sumu yanakidhi vigezo vya usalama kwa mujibu wa sheria ya rasilimali za maji ili kulinda maisha ya wananchi na mali zao. Fredi Cheti na taarifa kamili.
Mafunzo yatafanyika jijini Mwanza kuanzia Novemba 19 hadi 21 mwaka huu 2025, yakiwa na kauli mbiu isemayo tahadhari za dharura za kukabiliana na majanga ya mabwawa ya maji na tope sumu. Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Maji Diana Kimario, ambaye pia ni mkurugenzi wa tathmini na ufuatiliaji, akiongea na vyombo vya habari leo Julai 16 Mtumba jijini Dodoma, amesema mafunzo hayo hufanyika kila mwaka na mwaka huu 2025 ni mara ya tatu mfululizo ambapo mafunzo hayo yamekuwa na mchango chanya.
Ndugu wanahabari, kwa kuzingatia kuwa mabwawa pamoja na kuwa ni miundombinu muhimu kwa ajili ya kuhifadhi maji kwa shughuli za kiuchumi na kuhifadhi tope sumu litokanalo na shughuli za uchenjuaji wa madini, yasipohifadhiwa vizuri ni hatari kwa mazingira, vyanzo vya maji, mali za jamii na hata yanaweza yakasababisha vifo. Hivyo, mafunzo haya ya tahadhari za dharura za kukabiliana na majanga ya mabwawa ya maji na tope sumu ni muhimu kwa wataalamu wetu na jamii kwa ujumla ili kupunguza athari ya maafa ikiwemo vifo na uharibifu wa mali kwa watu wanaoishi chini ya mkondo wa mabwawa kwa kuhakikisha tahadhari ya mapema inatolewa na hatua stahiki zinachukuliwa kwa wakati unaofaa ikiwa bwawa litaonyesha ishara za kujaa kupita uwezo wake wa kisanifu, kubomoka au dalili za kupasuka na kuanza kuvuja. Ndugu wanahabari, napenda kuchukua fursa hii kuwaalika wataalamu na wamiliki wa mabwawa ya maji na tope sumu, taasisi na watu binafsi wanaojishughulisha na mabwawa pamoja na wale wanaoishi maeneo yanayozunguka bwawa kujisajili kwenye mafunzo haya muhimu yanayohusu tahadhari za dharura za kukabiliana na majanga ya mabwawa ya maji na tope sumu yanayotarajiwa kufanyika tarehe 19 hadi 21 Novemba mwaka 2025 jijini Mwanza.
Mtendaji mkuu wa Chemba ya Migodi Tanzania, Tanzania Chamber of Mines TCM, Benjamin Mchwampaka ameipongeza serikali kwa jinsi ambavyo imekuwa ikitoa ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu, ambapo amesema wataendelea kuwa pamoja ili kuhakikisha sekta ya maji na madini kwa ujumla zinakuwa na kuifikia jamii.
Udhibiti wa mafuriko ni changamoto, lakini pia mabwawa yale yakivuja pia yanakuwa na athari kubwa zaidi. Na vitu tumeona hata pale bwawa la Mwalimu Nyerere mwaka jana, mwaka ule kulikuwa na maji mengi sana mwaka jana nafikiri. Ilikuwa ni changamoto kubwa kudhibiti yale maji baada ya yale mageti kufunguliwa na kusababisha mafuriko. Kwa hiyo preparedness iko maeneo yote, kwa maana ya kwamba kwenye haya tope sumu, lakini pia haya ya maji safi. Ikitokea maji yakiwa mengi na mageti yakifunguliwa na mvua ni nyingi, inasababisha athari kwa watu. Tujiandae namna gani? Lakini pia kwa haya tope sumu, ikitokea limepasuka au maji yamekuwa mengi, mvua ni nyingi, kwa hiyo yana overflow, tuchukue njia gani? Kuna mwaka nafikiri kwa mwaka juzi ule mgodi wa North Mara kulikuwa na mvua nyingi sana na kulikuwa na vikao vingi sana vya kujadili tunafanyaje, kwa sababu lile bwawa lilikuwa limezidiwa, maji ni mengi na mvua bado inaendelea kunyesha. Na kama unavyofahamu haya mabwawa ya tope sumu, the way yalivyojengwa mengi hayana spillway kama ilivyo mabwawa ya kawaida.
Mafunzo hayo yamekuwa yakijumuisha wataalamu waliobobea kutoka mataifa yaliyoendelea kwenye eneo linalohusu usalama wa mabwawa jambo ambalo limewezesha ufanisi wa mabwawa na kuepusha changamoto zinazosababishwa na mabwawa. Fredi Cheti, Sky TV.
Madereva wa bodaboda na bajaji halmashauri ya mji wa Tunduma mkoani Songwe wametakiwa kushiriki kikamilifu katika shughuli za ulinzi na usalama wa mpaka, ikiwemo kujiepusha na usafirishaji wa magendo na kuzuia vitendo vya kihalifu. John Kiango ana maelezo zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Songwe Jabiri Makame wakati akizungumza na madereva hao wa usafirishaji wa abiria kwa njia ya bodaboda na bajaji. Amesema kuwa Tunduma ni eneo la mpaka linalotegemewa kwa shughuli za biashara, hivyo linapaswa kulindwa kwa nguvu zote ili kuhakikisha usalama na maendeleo kiuchumi.
Tunatakiwa kulilinda lango la SADC kwa gharama yoyote ile. Tunatakiwa kulilinda dhidi ya uhalifu. Tunatakiwa kulilinda dhidi ya biashara haramu ambazo zinaweza zikasababisha kuleta madhara kwa nchi yetu. Kuna biashara zingine ambazo zinasababisha ukwepaji wa kodi. Haya mapato ambayo halmashauri wanakusanya na kuwakopesheni yanatokana na kodi ambazo Watanzania waliokuwa wema wanazilipa. Kweli lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatokomeza biashara za magendo, tunatokomeza uhalifu, tunalilinda lango letu ili liweze kuwa salama. Na nyinyi maafisa usafirishaji mnawabeba watu wengi sana. Kwa wakati mnawabeba, mkiona kuna viashiria vyovyote vya uhalifu, ninaomba mtoe ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Madereva wa bodaboda, tuwe makini na tufuate taratibu na sheria za usalama barabarani, lakini tusikilize na tufuate maelekezo ya Jeshi la Polisi, kitengo cha usalama barabarani, pale wanapotuelekeza namna bora ya matumizi ya barabara.
Kwa upande wao, viongozi wa madereva bajaji na bodaboda wamemweleza mkuu huyo wa mkoa kuwa moja ya changamoto yao kubwa inayowakabili ni ufinyu wa barabara, hali inayosababisha usumbufu katika shughuli zao za kila siku.
Tusibu maafisa wasafirishaji ni upande wa barabara. Upande wa barabara hapa ni mpakani, asilimia kubwa kunajaa malori. Kwa hiyo maafisa wasafirishaji hawapati barabara ya kupita wakiwa wamepakia abiria au wao wenyewe. Hali hii imetuletea athari na kuonekana kuna ajali nyingi Tunduma, sababu kumbe ni barabara kuwa ndogo.
Tumefanikiwa kujisimamia sisi kwa sisi, jambo ambalo limeleta tija na kusaidia kupunguza uhalifu uliokuwa ukijitokeza hapo awali kwa 80% katika kundi hili la bajaji, na tutaendelea kufanya hivyo hadi kutokomeza kabisa uhalifu kwenye maeneo yetu ya kazi.
Tunduma ni eneo la mpakani ambapo nchi ya Tanzania inapakana na Zambia na imekuwa kituo muhimu cha biashara na usafirishaji baina ya mataifa haya mawili. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango.
Mtazamaji unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Zaidi ya wanawake 1000 wamesajiliwa na VETA mkoani Mbeya, ikiwa ni agizo la serikali kusaidia wanawake nchini kupata mafunzo hayo. Karibu tena mtazamaji, hii ni Sky TV, mimi ni Mindi Joseph. Tuelekee pale mkoani Mbeya ambapo zaidi ya wanawake 1000 wamesajiliwa na VETA mkoani Mbeya, ikiwa ni agizo la serikali kusaidia wanawake nchini kupata mafunzo hayo. Tunaungana na Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya, taarifa yake inafafanua zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda akifungua mafunzo hayo kupitia programu ya Wanawake na Samia amewataka wakina mama kutumia fursa hiyo na kubadilisha maisha yao pamoja na kuhamasisha watoto wao kwenda kupata mafunzo.
Leo ninyi kina mama 1140 mnaenda kuanza kupata mafunzo haya. Hii ni fursa kwenu, kila mmoja kwa fani yake. Ukiitumia hii nafasi vizuri, inaenda kubadilisha maisha yako. Lakini tusiishie kwenu, bado tuna jukumu la kuhakikisha kila mmoja kwa nafasi yake. Kule nyumbani kwetu tunawatoa watoto wetu walioishia darasa la 7, walioishia form 4, Waliofika form 6, hata wale ambao wamefika vyuo vikuu lakini bado hawajapata ajira, waambieni habari ya mjini ni VETA.
Mkuu wa Chuo cha Ufundi Stadi VETA mkoa wa Mbeya, Hassan Kalima, amesema mafunzo hayo kwa sasa yanatolewa bure katika vyuo vyote vya VETA nchini ili kuunga mkono juhudi za serikali.
Katika kutimiza lengo la Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha kwamba wanawake wote nchini wanapata mafunzo ya ufundi stadi bure. Na ni kwa taarifa tu, ndugu mgeni rasmi, mafunzo kama haya yanatolewa katika vyuo sasa hivi, yanaendelea kutolewa katika vyuo vyote vya VETA 81, vyuo vyote 81 vya VETA Tanzania katika programu hii ya wanawake na Samia bure.
Baadhi ya wanawake waliopata nafasi ya kushiriki mafunzo hayo wametoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuahidi kutumia mafunzo hayo kubadilisha maisha yao.
Mshukuru Mama Samia kwa kutusaidia hii fursa, ametulipia ada bure, tunakuja kujifunza mafunzo mbalimbali. Kwa mfano mimi hapa nachukua mafunzo ya keki na mapambo. Najua nikijifunza hapa nitakuwa ni mjasiriamali, maana nitakuwa nimejiajiri kwa sababu sina kazi, lakini nikijifunza mafunzo nitakuwa nimeshapata fursa ambapo naweza kuwasomesha watoto wangu, hata mimi mwenyewe kujimudu katika maisha yangu.
Shukuru kwa mafunzo haya tuliyoyapata, tumeyapokea vizuri, tutayatendea kazi, naamini tutafika mbele na tutatoka kimaisha, tutatoboa tu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Wakala wa barabara mkoani Geita wamezitaja shughuli za kibinadamu pamoja na watumiaji wa barabara kuwa chanzo cha kuharibu miundombinu ya barabara. Michael Bundala ana taarifa hii.
Mkuu wa kitengo cha matengenezo ya barabara kutoka ofisi ya TANROADS mkoa wa Geita, Frederick Mande, ameeleza hayo wakati akizungumzia hali ya miundombinu ya barabara katika mkoa wa Geita. Mande amesema shughuli za binadamu pamoja na watumiaji wa vyombo vya moto ni chanzo cha uharibifu wa miundombinu ya barabara kwa kuwa wanaofanya shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo wamekuwa wakilima mazao kwenye hifadhi za barabara na kuharibu miundombinu. Mande akizungumzia uharibifu wa barabara unaosababishwa na watumiaji wa barabara ambao ni waendesha vyombo vya moto, amesema kundi hilo limekuwa likiharibu miundombinu pale dereva anapokuwa yupo mwendo kasi na anataka kumkwepa mtembea kwa miguu ambaye anataka kusababisha ajali.
Wote kwa umoja wao wanaleta uharibifu, kwa sababu hizi shughuli za kibinadamu utakuta watu wanalima kwenye hifadhi ya barabara, ambayo hiyo ni kosa. Hao watu wanaolima kwenye hifadhi ya barabara wanapelekea mvua zikinyesha, yale takataka za kutoka kwenye mashamba yao yanaingia kwenye miundombinu yetu ya kupitisha maji, ambayo yakiziba ile miundombinu yetu kama vile makalavati au madaraja, maana yake yale maji yatakosa njia ya kupita, yataruka juu ya barabara na yaweza yakaleta uharibifu wowote ambao unaweza ukabomoa barabara au vile vile ukahatarisha maisha ya watumiaji wa barabara. Kwa hiyo wote wawili wanakuwa na matatizo. Hao watumiaji wa barabara, kwa mfano wenye vyombo vya magari, utakuta wengine wanaenda kwa mwendo kasi ambao hauruhusiwi. Utakuta kwenye maeneo ya makazi dereva anapita kwa mwendo kasi sana. Kwa bahati mbaya akitokea mtu wa kutembea kwa miguu au wa baskeli au wa bodaboda, katika zile harakati za kumuokoa yule au kuokoa hicho kitu kisitokee, ndio utakuta anaenda kuvamia vifaa vingine vya miundombinu kama zile nguzo za umeme na ni alama za barabarani, kingo za madaraja. Kwa hiyo na wenyewe kwa njia hiyo wanaweza kuwa ni wasababishaji wakubwa sana wa kuharibu miundombinu ya barabarani ambayo tunaiweka kwa gharama kubwa sana. Hii inapelekea sasa badala ya sisi kuendelea kufanya kazi zingine za kuboresha barabara zetu, tunaanza kuboresha yale ambayo hawa wameharibu.
Hata hivyo, TANROADS imewataka wananchi kulinda miundombinu ya barabara kwa kuwa serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi kuitengeneza.
Tunafanya mambo mengi sana, au serikali inafanya jitihada nyingi sana kuzitengeneza hizi barabara zetu kwa thamani kubwa sana ya fedha. Kwa hiyo sasa na yote haya yanafanywa kwa ajili ya wananchi waweze kuzitumia kwa urahisi zaidi na kufika maeneo mbalimbali kwa urahisi zaidi. Serikali ina mpango wa kutengeneza barabara nyingi sana kwa kiwango kizuri sana. Sasa Wananchi wenyewe watatusaidia au wataisaidia vipi serikali? Ni kwa ajili ya kulinda hiyo miundombinu ambayo serikali inatumia fedha nyingi sana kuyatengeneza. Kwa hiyo kama wananchi wenyewe ndio watakuwa sehemu ya uharibifu wa hiyo miundombinu, maana yake wanarudisha nyuma jitihada za serikali kwa ajili ya kuwatengenezea miundombinu mizuri au barabara nzuri kupitika kila wakati katika maeneo yote ya nchi.
Kutoka mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo mratibu wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mkoa wa Njombe Bwana Lewis Mnyambwa amewaonya waratibu na wasimamizi wa uchaguzi watakaokiuka taratibu za uchaguzi kwa kuwa uchaguzi huo unaendeshwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Ameeleza hayo mara baada ya watendaji wa uchaguzi ngazi ya jimbo kutoka mikoa ya Njombe, Ruvuma na Iringa kula kiapo cha utiifu wa maadili ya kazi mbele ya hakimu mkazi wa mkoa wa Njombe.
Naitwa Lewis Mnyambwa, mimi ni mratibu wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika mkoa wa Njombe, ambao tumeapa tusikichukulie poa kile kiapo. Kiapo kile ni kifungo kwa wale ambao watakiuka taratibu, kwa sababu uchaguzi huu unaendeshwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kuna makosa ambayo msimamizi anaweza kuyafanya kwa makusudi ama kwa kutokuzingatia taratibu au kwa uzembe, na atambue kwamba kuna adhabu kule ambayo itatokana na kiapo alichokula. Kwa hiyo natoa rai tu kwamba kwa wale ambao wamekula kiapo, kiapo hicho watimize wajibu wao, kama ambavyo tumeona wamekula viapo viwili tofauti. Kuna kiapo cha utunzaji wa siri, lakini pia kiapo cha kujitoa vyama vya siasa. Tunatarajia msimamizi wa uchaguzi asiwe mwanachama wa chama chochote cha siasa. Ndio maana amepewa fursa ya kuapa kwamba anajitoa. Sasa kama ameapa kiapo alafu akaenda kufanya vitu tofauti, sheria itachukua mkondo wake.
Naitwa Samson Meda, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Njombe mjini. Wananchi wajiandae tu na uchaguzi. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iko makini, lakini inaendesha mambo yake kwa utaratibu mzuri kabisa, maandalizi yako vizuri, lakini watendaji wake pia wako makini na wanaendelea kujengewa uwezo ili watekeleze jukumu lao kwa ufanisi. Kwa wananchi wawe na amani, wajiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo sisi kama watendaji wa tume, wajibu wetu ni kuhakikisha tunazingatia maelekezo, mafunzo, lakini miongozo, sheria na kanuni ili tuwatendee haki wananchi kupata haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wao kwa utaratibu ambao ni wezeshi na utaratibu mzuri kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Nuru Nathaniel Sovela. Mafunzo haya yatatusaidia katika kuzingatia kanuni, sheria na miongozo mbalimbali ambayo imewekwa itakayosimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa kweli mtarajie mambo mazuri tu kwa sababu tume imejipanga vizuri kabisa. Hizo changamoto ambazo unasema zilitokea kipindi cha nyuma sidhani kama zitatokea kwa sasa hivi kwa sababu ya maandalizi makubwa sana ambayo yamefanywa na tume.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi, nikirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 Ni season ya heka heka. Tucheki kupitia 0794 96 33 36 na 0673 33 61 99 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda amesema kuwa bandari zilizopo mkoani humo ni msingi muhimu katika kukuza uchumi wa wananchi na kuongeza mapato ya serikali. Akizungumza jijini Dodoma leo Julai 16, 2025 na waandishi wa habari katika ukumbi wa habari Maelezo, Mheshimiwa Mtanda alieleza kuwa maboresho yanayoendelea katika bandari ya Mwanza pamoja na ile ya Kemondo na baadhi ya maeneo ya usafirishaji wa maji yanatoa fursa kubwa kwa biashara, ajira na ufanisi wa usafirishaji wa bidhaa ndani na nje ya nchi. Amesema kuwa serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa katika miundombinu ya bandari ili kuimarisha biashara baina ya mikoa na nchi jirani kama vile Uganda na Kenya kupitia Ziwa Victoria. Aidha, Mtanda alisisitiza kuwa wananchi wa Mwanza wanapaswa kuzitumia fursa zinazotokana na maboresho hayo kwa kuanzisha shughuli mbalimbali za kiuchumi kama vile usafirishaji, biashara ndogondogo za usafiri. Aliongeza kuwa ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali ni muhimu katika kuhakikisha maendeleo hayo yanafanikiwa na kunufaisha watu wengi zaidi.
Ndugu wanahabari, kwamba mkoa wa Mwanza 53% ni ziwa Victoria. Kwa hiyo serikali pia katika kipindi hiki cha miaka 5 imejikita katika kuwekeza katika ziwa Victoria. Sasa nitataja baadhi ya miradi muhimu mikubwa ambayo imefanyika katika kipindi hiki ndani ya ziwa Victoria kwa ajili ya kuimarisha uchumi na kuleta tija kwa wananchi. Kwanza ni uboreshaji wa bandari. Kuna bandari inaitwa Mwanza Kaskazini, kwa sasa tuna bandari inaitwa Mwanza Kusini. Bandari ni ndogo, haiwezi kukidhi haja. Kwa hiyo serikali imetoa fedha shilingi bilioni 18.6 kwa ajili ya kujenga bandari ya Kaskazini. Na mambo yanayofanyika pale ni kujenga jengo la kuhudumia abiria wengi zaidi, kuongeza eneo la maegesho ya magari, kuongeza urefu wa gati na kina cha maji, ujenzi wa uzio, taa, kamera za usalama, ujenzi wa kingo za mto Mirongo. Kwa wanaotoka Mwanza wanafahamu mto huu ni maarufu katika eneo la bandari, na utekelezaji wake hadi sasa wa mradi huu umefikia 58% na kazi inaendelea. Ujenzi wa vivuko. Vivuko ni sekta muhimu sana kwa mkoa wa Mwanza kama nilivyosema, kwa sababu usafiri na usafirishaji wa mkoa wa Mwanza kwa 53% uko ndani ya ziwa na viko chini ya mamlaka inaitwa TEMESA. Lakini pia tunao ujenzi wa vivuko vitano vipya kabisa vinavyojengwa na mkandarasi mzawa Songoro Marine. Na vivuko hivi vitano ni vile vya Kisorya Rugenzi wilaya ya Ukerewe, kina thamani ya shilingi milioni 892. Lakini pia tuna kivuko cha Ijinga Kahangara kina thamani ya shilingi bilioni 5.2. Tuna kivuko cha ambako huku Ijinga Kahangara ni wilaya ya Magu. Tuna kile cha Bwiro Bukondo shilingi milioni 676, hiki kiko Ukerewe. Lakini Nyakarilo Kome hiki kiko kule Sengerema ni cha shilingi bilioni 8. Sengerema, wilaya ya Sengerema, lakini halmashauri ya Buchosa. Tuna kivuko cha Buyagu Mbalika, hiki kina thamani ya shilingi bilioni 3.8 na chenyewe ni kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa Sengerema, na ujenzi unaendelea na umefikia 95%. Wakati wote ule tutavitosa vivuko hivi ndani ya ziwa Victoria na kuanza kutoa huduma. Kwa hivi sasa, baada ya kusuasua kwa kivuko kile cha Ukerewe, tumekipeleka kivuko kutoka pale Kigongo Busisi Kitoe huduma kwa muda wakati wananchi wanasubiri kivuko hiki kipya kiingie majini.
Na shirika la viwango Tanzania TBS kupitia ofisi ya kanda ya Mashariki limeteketeza tani 64 za vipodozi vyenye thamani ya takriban shilingi milioni 150 katika eneo la Mkuranga mkoani Pwani. Bidhaa hizo ziliondolewa sokoni baada ya kubainika kuwa zimekwisha muda wake wa matumizi na nyingine kuwa na viambata sumu hatarishi kwa afya ya binadamu. Zoezi hilo lilitokana na ukaguzi uliofanyika katika kati ya Januari hadi Juni 2025. Meneja wa TBS kanda ya Mashariki Bi Nora Meddi alisema kuwa vipodozi hivyo vimepigwa marufuku kutokana na kukiuka viwango vya usalama, lakini pia alitoa wito kwa watumiaji kuangalia maelezo ya vifungashio kabla ya kununua bidhaa na kutoa taarifa mapema endapo watabaini bidhaa zenye mashaka ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Za biashara na uchumi. Jina langu ni Godwin Gaspar.
Biashara na uchumi.
Na moja kwa moja mtazamaji, naungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni Morocco yakaribisha ujumbe wa Palestina kwa mafunzo ya haki za binadamu.
Sky TV.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Sky TV.
Habari za kimataifa.
Za binadamu na jamii ya kiraia ya shirika la ukombozi wa Palestina. Kundi hilo lipo Rabat kwa ajili ya programu ya mafunzo ya wiki moja inayolenga kuboresha ujuzi katika utetezi wa haki za binadamu na sheria za kimataifa. Washiriki watakuwa na lengo la kuhifadhi rekodi za haki za binadamu, sheria za kibinadamu za kimataifa na mikakati ya utetezi ili kuendeleza sababu ya Palestina kwenye jukwaa la kimataifa. Rais wa CNDH ambaye anasimamia mafunzo alieleza suala la Wapalestina kama mtihani muhimu wa umoja wa mifumo ya haki za binadamu.
Aliweka wazi hitaji la dharura la jibu la kisheria na kuhusu kile alichokiita ukiukaji unaoendelea unaokabili watu wa Palestina. Wajumbe wa ujumbe wa Kipalestina walieleza kutambua ushirikiano wa Morocco. Mpango wa mafunzo unaonesha kujitolea Morocco kwa mshikamano wa kimataifa na nafasi yake katika kukuza majadiliano na ujenzi wa uwezo kusaidia watu wa Kipalestina. Tutazame taarifa nyingine. Takribani watu 248 wameuawa katika mkoa wa Sweida kusini mwa Syria kufuatia mapigano ya siku kadhaa ambayo yalisababisha kutumwa kwa vikosi vya serikali. Kulingana na shirika hilo la Syria Observatory, idadi inajumuisha wanachama 92 wa jamii ya walio wachache ya Druze, 28 kati yao wakiwa raia huku 21 wakiuawa kwa agizo la serikali. Syria Observatory imesema takribani maafisa 138 wa usalama wa Syria waliuawa pamoja na wapiganaji 18 washirika wa jamii ya Bedouin. Na hatimaye watu 20 wameuawa wakati wa ghasia kwenye kituo cha kusambaza misaada katika ukanda wa Gaza leo asubuhi. Haya ni kulingana na wakfu wa kibinadamu wa Gaza GHF unaoungwa mkono na Marekani pamoja na Israeli. Katika taarifa, taasisi ya GHF imesema kuwa wahasiriwa 19 walikanyagwa hadi kufa huku mtu mmoja akiuawa kwa kuchomwa kisu. GHF imesema ina sababu za kuaminika kuamini kwamba washambuliaji kwenye umati wakiwa wamejihami kwa silaha na wanaohusishwa na Hamas walichochea machafuko hayo kwa makusudi katika kituo hicho cha kusambaza misaada katikati mwa mji wa kusini mwa Khan Yunis. Wafanyakazi wa GHF wanadai kuona bunduki zimebebwa na baadhi ya waliokusanyika, huku mfanyakazi mmoja wa Marekani akitishiwa kwa bunduki na mtu mmoja katika eneo hilo. Hata hivyo, madai ya shirika hilo hayajathibitishwa kwa njia huru na kundi la Hamas halijatoa tamko lolote kuhusiana na tukio hilo. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Ni Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa. Mtazamaji, na sasa tunapata wasaa wa kuelekea viwanjani ambapo hivi punde tu tutaungana na Johannes Michael.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au Unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Yula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael, twende sambamba. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo klabu ya Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro imekamilisha kampeni yao ya kusaka vijana wenye vipaji vya soka, ambapo kwa siku ya leo Julai 16 mwaka 2025 klabu hiyo imethibitisha rasmi kumaliza mchakato wao wa kampeni, ambapo kocha Mtibwa Sugar Awadhi Juma aeleza malengo ya kampeni hiyo ya kuweza kusaka vipaji.
Hamisi Kimti, Jafet Humphrey, Kakila Maduka, Musa Mlisho, Adi Kalim, Vedatus Kizito, Tony Manamba, Lamek Zefania.
Tumemaliza mchakato wetu wa kliniki ya vijana upande wa under 17 na upande wa under 20. Alhamdulillah, jambo limeenda vizuri tangu day 1 na mpaka leo tumefikia tamati, lakini zoezi halikuwa rahisi. Zoezi lilikuwa ni gumu kwa sababu vijana hawa wamekuja wengi wakiwa na uwezo, vijana wakiwa wametoka sehemu mbalimbali. Ya changamoto katika kuchagua, tulikuwa tunazingatia kikubwa performance pamoja na umri, lakini well and well tumeshukuru kwamba zoezi limeenda vizuri. Hakuna jambo baya ambalo limetokea kwenye upande wa injuries, maanake kuna vipindi tunafanya majaribio kama haya, kuna wachezaji wanaumia minor injuries na kama mwaka huu hazijatokea, tunashukuru kwa hilo, ni zipo za kawaida tu. Lakini vile vile Mtibwa clinic ambayo tumeifanya, tuna imani 90% kwamba itaenda kutupa mafanikio katika klabu yetu upande wa under 20 na upande wa under 17, vile vile wengine kuweza kuwatumia kwenye senior team. Vijana hao wamekuja, sio wote ambao wameenda kupata nafasi, lakini wengine wamekosa nafasi. Ningeomba na vilabu vingine kufanya kliniki iliyo kubwa au itakayochukua muda au itakayochukua wingi wa watu kama hii, kwa sababu kuna vijana wengi wana vipaji, isipokuwa uwezo wa kuweza kufika kutokana na taarifa za maandalizi ya clinic zinawezekana zikawa kwa muda mdogo.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Morocco aeleza maandalizi ya kikosi chake ambacho wamekita kambi nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya CHAN mwaka 2024 ambayo itaanza kutimua vumbi Agasti 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania watafungua dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumefika salama bado. Tumefika salama Ismailia, hali ya hewa nzuri, nafikiri inatupa nguvu. Ni hali ya hewa ambayo inalingana na Dar es Salaam kwa kipindi ambacho tutakuwa katika mashindano. Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri na kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta. Lakini cha pili ni utulivu ambao upo hapa. Nafikiri ni moja ya kempo nzuri, wachezaji wamekuwa utulivu, masafa kwenda kufanya training na ambapo tulipo ni sehemu mwafaka. Tunaendelea kufanya mazoezi kama ambavyo wewe umeona wakati unakuja kwenye training, jambo ambalo linatupa nguvu zaidi kuona wachezaji wana adapt vizuri, wanajitahidi kufanya kadri ambavyo unaweza, na tuna malengo, na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hivyo that's the way ambavyo wana training, unaona sare malengo yetu yanakuwa. Kama mimi mwalimu na naridhika na performance ambayo wachezaji wanafanya kwa mazoezini. Nisingependa kuelezea matatizo yao hapa kwa sasa, lakini nafikiri ni wachezaji ambao tumewakosa. The rest wachezaji ambao tuliwataja wote wapo na wanaendelea na kikosi kama ambavyo tumetegemea. Kwa ajili ya nini nafikiri? Na of course tumekuwa hatufanyi vizuri katika mashindano haya.
Kwa vipindi viwili tofauti ambavyo tumeshiriki, na sisi tunalijua hilo. Kwa hivyo ukiachilia mbali anafanyika nyumbani, nafikiri ni wakati wetu kuhakikisha kwamba tunavuka pale ambapo tumefika katika vipindi vile ambavyo vimefanyika. Kwa hivyo mimi nafikiri ni tuna focus hicho, na kwa kikosi ambacho tunacho tunaamini kwamba mwaka huu tunaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini jambo la pili ambalo linatia nguvu ni kuona mashindano yanafanyika katika ardhi ya nyumbani, sio mbele ya wapenzi wetu. Nafikiri kwa kipindi kirefu Tanzania hatujapata mashindano ya aina hii. Kwetu sisi ni faraja na tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Lakini pia kunako mchezaji wa timu ya taifa Mohamed Hussein ameweza kuwaomba Watanzania kuweza kujitokeza kwa wingi zaidi siku ya ufunguzi, ambapo wataweza kuwapatia hamasa ili wafanye vizuri katika michuano hiyo ya CHAN.
Sasa tupo nyumbani na mimi nachopenda kiukweli, tukiwa katika ardhi ya nyumbani, mashabiki wamekuwa ni watu wa kujitokeza sana. Kwa hiyo kwenye hilo kwanza sina wasiwasi nalo na naamini watajitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo wito wangu tu kama kuwakumbusha kwamba tarehe 2 tuna mechi ya ufunguzi ambayo ni mechi kubwa sana na mashindano makubwa sana yametufikia. Kwa hiyo kama Watanzania nachowaomba ni waweze kujitokeza kwa wingi kuja kutusupport vijana wao na kuja kushangilia na kuonesha ile thamani ya mchezaji wa 12 kwamba shabiki ni mchezaji wa 12. Kwenye hilo sina pingamizi nalo, naamini watajitokeza kwa wingi.
Na kunako kimataifa, klabu ya Arsenal imekamilisha makubaliano ya winga Ethan Nwaneri juu ya nyongeza mkataba mpya kuendelea kuitumikia klabu hiyo baada ya mazungumzo chanya wakati wa weekend hii. Awali kinda huyo mwenye umri wa miaka 18 alikuwa anasusia kukubali kusaini mkataba mpya akihofia kukosa nafasi kucheza kwa sababu uwepo wa Bukayo Saka, huku Chelsea ikitajwa kuwa ni miongoni mwa klabu ambazo zilikuwa zinamuwania kwa ukaribu zaidi. Hata hivyo, nyota huyo raia wa England amekubali kusaini, huku ripoti zikidai kuwa amehakikisha kwamba atacheza upande mwingine tofauti na Bukayo Saka ambao anaweza kucheza. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na baada ya kujiunga na klabu ya Napoli, Kevin De Bruyne amekabidhiwa jezi namba 10 aliyoivaa juzi siku ya mazoezi ya kwanza, ambapo klabu hiyo ya Italia jezi namba 10 mwaka 2002 waliweza kuistafisha kwa heshima gwiji ya Diego Armando Maradona. Na mtazamaji wa habari za michezo na burudani, nafikia tamati na kurudisha kwake Mindi Joseph kwa ajili ya kuweza kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa leo.
Habari za michezo na burudani.
Ni katika mkusanyiko wa habari za michezo, mtazamaji, na moja kwa moja kwa sasa tunaangazia kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Naam, hali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tutakuwa nami mchambuzi wako Desderi Moses. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya ukavu na ubaridi bado inatarajiwa kuendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, ambapo kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kwenye nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya. Na kwa upande wa mifumo ya upepo, upepo wa wastani unatarajiwa kuonekana katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla inatarajiwa katika maeneo mengi hapa nchini, isipokuwa maeneo ya mikoa ya Kagera pamoja na Mara, ambapo hali ya mawingu kiasi, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua inatarajiwa. Na sasa karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Dar es Salaam, vipindi vya jua vinatarajiwa katika siku nne zinazokuja. Dodoma, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kwenye nyuzi joto 14.
Mwanza, hali ya ukavu inatarajiwa katika siku 4 zinazokuja. Kilimanjaro, kiwango cha chini zaidi cha joto inatarajiwa kuwa nyuzi joto 17. Mbeya, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 8. Morogoro, vipindi vya jua vinatarajiwa kuendelea kuonekana katika siku 4 zinazokuja. Arusha, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 12. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania tuna la ziada hadi wakati mwingine, nikutakie wakati mwema.
Utabiri wa hali ya hewa unatuhitimishia kipindi cha Ulimwengu wa Habari kwa leo. Asante mtazamaji kwa kuichagua na kuitazama Sky TV. Mimi ni Mindi Joseph, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu.